Ikiwa ni tarehe 10 mwaka wa 2022 kutoka makao makuu ya runinga Capuchin eneo la Karen, jimbo kuu la Nairobi. Tumsifu Yesu Kristu na ujambo popote pale ulipo. Huu ni muktasari wa ujumbe Katoliki na kwanza tupate vidokezo. Jimbo Katoliki la Lodwar lampata askofu wake wa nne, Mhashamu John Mbinda wa shirika la Roho Mtakatifu.
Na pia tuangalie masuala ya maisha ya kawaida ya binadamu.
Tumwombe Roho Mtakatifu kwenye wakati mgumu kwa kusoma neno la Injili, asema Baba Mtakatifu Francisco. Kupitia Roho Mtakatifu kanisa huzaliwa upya, aeleza mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa nchini, Askofu Mkuu Balthasar van Megen.
That is the prayer we pray in these days.
Askofu Mkuu Martin Kivuva azindua hatua nyingine ya kuishi sinodi kwenye jimbo kuu la Mombasa.
Siku ambapo tulizindua kwa ujumla kwa pamoja.
Karibu kwa taarifa kamili. Taarifa yetu yaanzia Vatican. Jina langu ni Arbe Bonaya. Baba Mtakatifu Francisco Dominika iliyopita tarehe 5 kwenye tafakari yake kabla ya sala wa mbingu alitaja siku hiyo kama Dominika ya kusherekea uvuvio wa Roho Mtakatifu juu ya mtume aliyekuja siku 50 baada ya siku ya Pasaka.
Baba Mtakatifu aliitaja siku hiyo kama Dominika ya kusherehekea uvuvio wa Roho Mtakatifu juu ya mitume aliyekuja siku 50 baada ya siku ya Pasaka. Katika liturujia ya siku hiyo, Injili inatoa moja ya ahadi hiyo ya hasa Yesu alipowaambia mitume kuwa Roho Mtakatifu ambaye Baba angempeleka kwa jina lake angewafundisha yote na kuwakumbusha yote aliyowaambia. Baba Mtakatifu alipenda kutafakari juu ya matendo mawili hayo ya kufundisha na kukumbusha. Kwa namna hiyo, Roho Mtakatifu anasaidia kushinda kizingiti ambacho kinajikwalisha katika uzoefu wa imani. Kiukweli, inawezekana kuibuka shaka ambalo kati ya Injili na maisha ya kila siku kuna umbali mkubwa sana. Roho Mtakatifu ni bingwa katika kuondoa umbali na anatufundisha kushinda. Kwake yeye Roho Mtakatifu, neno la Kristo linakuwa hai leo hii. Roho anatufanya kuwa hai kwa njia ya maandiko matakatifu. Anazungumza nasi, anatuelekeza katika wakati uliopo. Yeye haogopi mwendo wa nyakati. Baba Mtakatifu Francisco alisema bila Roho ambaye anatukumbusha Yesu, imani inasahaulika. Dawa pekee kulingana na Baba Mtakatifu ni kumwomba Roho Mtakatifu. Mwishoni, alisema kwamba kuchukua Injili mikononi na kuomba Roho tunaweza kusali sala hii: Njoo Roho Mtakatifu, nikumbushe Yesu, niangaze moyo wangu.
Na tukirejea hapa nchini, hatimaye baada ya kungoja kwa muda mrefu, waumini na wenyeji wa jimbo Katoliki la Lodwar wikendi iliyopita walimkaribisha askofu wao wa nne Mhashamu John Mbinda kwa shangwe, nderemo na ngoma za kitamaduni kwenye jimbo hilo.
Ijumaa iliyopita tarehe 3, Askofu John Mbinda aliwasili na kupokelewa kwenye eneo la Kainuk mpakani kati ya jimbo Katoliki Lodwar na lile Kitale. Alipofika alibusu ardhi ya jimbo hilo kama ishara ya upendo, baraka na unyenyekevu wake kama mchungaji. Baadaye Askofu Mbinda alipata baraka ya kitamaduni kutoka kwa mwakilishi wa wazee wa jamii ya Kiturkana. Kati ya wengi waliokuwepo kumpokea Askofu Mbinda ni aliyekuwa askofu wa tatu wa jimbo hilo, Mhashamu Dominic Kimengich, askofu mkuu wa jimbo la Kisumu, Mhashamu Maurice Muhatia, pamoja na waumini wa parokia ya Watakatifu wote eneo hilo la Kainuk.
Askofu Mkuu Muhatia alimkaribisha Askofu Mbinda kwenye metropoli ya Kisumu na kumahidi kufanya kazi naye.
Mimi nina furaha kubwa sana kufika hapa leo mnapomkaribisha askofu wenu mpya John Mbinda, ili Mungu aendelee kumbariki katika kazi yake. Na sisi katika Metropolitan ya Kisumu tunafurahi sana kwa sababu kulikuwa na pengo katika jimbo la Lodwar. Sasa hilo pengo linazibwa. Kwa hivyo kazi ya Metropolitan yetu itakuwa inaendelea vizuri. Askofu Mbinda, tunakaribisha kwa moyo mmoja ili uje uungane na sisi tufanye kazi pamoja.
Upande wake Askofu Kimengich hakuweza kuficha furaha yake huku akimtaja Askofu John Mbinda kama baraka kwa jimbo hilo lililokuwa bila askofu kwa zaidi ya miaka 2.
Basi ni furaha kubwa sana, na kwa niaba ya jimbo nzima ya Lodwar ningependa sasa kumkaribisha kirasmi askofu mteule wetu ambaye amefika hapa Kainuk mpaka kati ya jimbo la Kitale na Lodwar. So askofu mteule John Mbinda, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Makofi kwake. Na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amejibu maombi yetu. Tumekuwa tukiomba kwa zaidi ya miaka 2 na sasa tumepata baraka ya askofu mpya.
Mwishoni, Askofu John Mbinda aliwashukuru wote kwa mapokezi aliyopewa na kuwaahidi kuendeleza kazi za uinjilishaji pamoja nao, hali kadhalika kuwatumikia wote wanaohitaji misaada tofauti tofauti.
Langu ni kuwashukuru kwa kunikaribisha vizuri katika jimbo la Lodwar, na waahidi kwamba tutashirikiana katika yote ili kwanza tuweze kuendeleza neno la Mungu mbele na pia tuangalie masuala ya maisha ya kawaida ya binadamu.
Na tukiendelea kusalia katika jimbo la Lodwar, siku ya Jumamosi tarehe 4 Juni ikawa siku maalum ya Askofu John Mbinda wa shirika la Roho Mtakatifu kuwekwa wakfu na kusimikwa rasmi kama askofu wa 4 wa jimbo hilo. Ibada ya misa ilifanyika katika uwanja wa Ekali Center mjini Lodwar, ikiongozwa na Mhashamu Askofu Mkuu Bertus van Megen, mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa nchini na Sudan Kusini, na kuhudhuriwa na maaskofu takriban 15.
Katika misa iliyokuwa ya ujio wa Roho Mtakatifu, Askofu Mkuu Van Megen alieleza kuwa Roho Mtakatifu alishuka juu ya mitume na waumini wote na kuwapa zawadi waliokuwa wakiomba.
Come, come, Holy Spirit, and fill the hearts of your faithful and kindle in them the fire of your love. The fire of your love. That is the prayer we pray in these days. Praying for the gift of the Holy Spirit, praying for the gift of His love, praying for the gift of His fire. And of course, today in Lodwar, we pray for it in a special way. Indeed, this day seems to be filled and full of the Holy Spirit. The air is filled with the Spirit of God. The Spirit of God is descending on Lodwar today.
Aliomba kwamba Roho Mtakatifu ampe Askofu John Mbinda nguvu ya kutumikia watu wa Mungu bila ubaguzi.
The Holy Spirit has chosen him, John Mbinda, to lead this diocese. And we pray that his mind may be pleasing to God and that he will be totally conformed to the holy will of God. Yes, the air is thick of the Holy Spirit today.
Askofu Mkuu Van Megen aliendelea kusema kuwa siku ya Pentekoste kanisa huzaliwa upya na kueneza habari njema duniani.
Pentecost is the day in which the church becomes pregnant of the Holy Spirit, the day in which the church truly becomes a mother church, the day that the church turns into temple, temple of the Holy Spirit.
Na bado katika jimbo hilo la Lodwar, Askofu John Mbinda aliongoza misa Jumapili ya Pentekoste na misa Na pia misa ya shukrani kwa minajili ya hafla ya kusimikwa kwake siku iliyotangulia na mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa nchini na Sudan Kusini, Askofu Mkuu Bartus Van Megen.
Askofu Binda alitanguliza homilia yake kusema kwamba Wakristo wa leo wanamiminiwa Roho Mtakatifu kama vile mitume wa Yesu wakati wa Pentekoste ili wawe na mwamko mpya wa Kristo Yesu.
Jambo la kwanza kwamba sisi kila mmoja wetu kama wale mitume walivyomiminiwa Roho Mtakatifu, na sisi kila mmoja wetu anapata zawadi hiyo ya Roho Mtakatifu ili tuamshwe, tushtuliwe, tuweze kuwa na mwamko mpya wa kuieneza Injili.
Akiendelea aliwaombea wakatekumeni waliopokea sakramenti ya kipaimara kuwa na mwamko mpya wa Roho Mtakatifu ili nao waweze kutangaza Injili ya Bwana Mungu kwa wengine na kuwabariki kwa jina la Yesu Kristo.
Na kwa hivyo tunawaombea ili huyo Roho Mtakatifu ambaye alishirikishwa wale mitume wa kwanza wakawa na nguvu za kumtangaza Kristo aweze kuja juu yao, waweze kuwa na huo mwamko mpya, waweze kumtangaza Kristo katika maisha yao yote. Hilo ni jambo kuu mbele ya macho ya Mungu, au sio jambo kuu? Ni maneno makuu ya Mungu na tuko nayo hapa kwetu.
Akimalizia aliwakumbusha waumini kwamba jambo linalowaleta pamoja ni imani na mapenzi ya Mungu katika maisha yao na kanisa lake takatifu.
Jambo linalotuleta pamoja sisi ni imani na mapenzi ya Mungu yafanyike katika maisha yetu na katika kanisa lake. Na ndio nataka kuwahimiza tuendelee na huo moyo wa kushirikiana sisi wote pasipo kuleta mambo ya utengano.
Katika ibada hiyo, viongozi wa kanisa pamoja na viongozi wa serikali walitoa ujumbe za heri kwa askofu mpya wakiongozwa na Waziri John Munyes ambaye ni waziri wa Wizara ya Petroli na Madini hapa nchini.
Bwana John Munyes ambaye ni waziri wa Wizara ya Petroli na Madini hapa nchini alilipongeza Kanisa Katoliki kwa juhudi zake za kuleta maendeleo katika kaunti ya Turkana.
Without the Catholic Church back in the 50s and 60s, hatungekuwa na wazazi wetu, pengine wangekuwa wamekufa kwa sababu hatukuwa na madaktari hapa, hatukuwa na madawa ya kutosha, chakula haikuwa. Lakini kanisa Katoliki tunashukuru sana kwa sababu ilikuwa ni kama serikali ya pili hapa Turkana.
Aidha, alisifia jamii hiyo kwa kuwa na imani thabiti ya Kikristo pamoja na kutunza mila na desturi zao.
Waturkana wanapenda kanisa Katoliki. Kanisa imepanuka, imeongezeka kwa sababu ya imani.
Askofu mkuu mstaafu jimbo kuu la Nyeri Mhashamu Peter Kairu naye aliwaomba watu wote kuishi kwa utangamano, huku akiwahimiza maaskofu, mapadri na Wakristo wote kueneza amani, haswa wakati huu ambapo Wakenya wanakaribia uchaguzi mkuu mwezi wa Agosti.
Na kipaji kimoja cha hicho Roho Mtakatifu ni amani. Basi tuungane pamoja, mapadri, maaskofu, Wakristo, masista na watu wa siasa, tuzingatie amani, na hasa wakati ambao tunasherehekea ama tunagojea uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8.
Naye askofu mkuu wa jimbo kuu la Nyeri Mhashamu Anthony Muheria aliwataka waumini wote kuwatia moyo wanaofadhaika na kudhoofika kiimani ili wapate kuamka na kuendeleza kazi zao za Kikristo.
Tuweze kuunganishwa na upendo wa Roho Mtakatifu na kuunganishwa kwa pamoja na nguvu ya Roho Mtakatifu kama wale 12 na kama ile kanisa ya mwanzoni ambapo hawakubagua chochote. Basi Tuweze kuwa kanisa ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu.
Hatimaye Askofu John Binda alitoa mwito kwa waumini na Wakenya wote kueneza ujumbe wa amani kwa kila mmoja ili kuepukana na maafa haswa nyakati za uchaguzi.
Kwa hivyo tusaidiane, tueneze ujumbe wa amani na tusaidiane ili kila mmoja wetu achangie katika hilo neno.
Kamomoe aliongoza misa Jumapili kutoka kanisa la Malkia wa Mitume, yaani Queen of Apostle, kwenye eneo la Ruaraka mjini Nairobi. Katika utangulizi wa homilia yake, Padri Kamomoe aliwataka waumini wawe watu wa kutimiza ahadi zao kama vile Yesu Kristo alivyotimiza ahadi yake.
Ahadi, nitakufanyia hiki, nitafanya kile, nitafanya kile. Lakini leo tuko na yule ambaye alitimiza ile ahadi kwa njia ambayo ni kamilifu zaidi, na ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na ahadi alipotimiza ni hii, kwamba muda mchache kabla kuondoka kwake na kupaa mbinguni, aliweza kuwaahidia mitume wake ambao walikuwa wanahuzunika kwamba anaondoka, na akawaambia, jameni, siwaachi mayatima, lakini nitawatumia msaidizi.
Alizidi kuelezea tofauti ya kuweka ahadi na kutimiza.
Kuweka ahadi ni kitu kimoja, kuweka ahadi nzuri ni kingine. Ahadi ambayo Kristo anaiweka na anakamilisha katika maisha yetu, katika maisha ya mwanadamu ni kamilifu kabisa. Ni ahadi ya zawadi yake yeye mwenyewe kwa njia ya moyo wa Mungu ambayo inakaa nasi. Na ndiyo maana basi hata kama alipaa mbinguni, sisi sio mayatima tena.
Alihitimisha homilia yake kwa kuelezea umuhimu wa vipaji vya Roho Mtakatifu
na vipawa vya kutenda kazi katika shamba la Bwana. That is the reason why we have the Holy Spirit. Kwa sababu Roho wa Mungu anatupatia gifts, talents, vipawa mbalimbali, ili yale ambao hawezi kukamilisha ikamilishwe na mwingine, lakini katika umoja wa kanisa moja na familia moja ya watu wa Mungu. Hiyo ndiyo sababu ya kupokea Roho Mtakatifu.
Tukiendelea na taarifa zetu kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Kisumu, Parokia Mtakatifu Yohane Mtume kwenye eneo la Awasi, Padri William Augo aliongoza waumini kwenye ibada Jumapili ya Pentekoste. Kwenye utangulizi wa homilia yake, Padri William Augo aliwahimiza waumini kuomba Mungu ili waweze kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
Hivyo basi tunapokaa leo hapa ni ishara ya kwamba nasi pia Roho Mtakatifu atushukie, atupatie neema, vipaji vyake ili katika maisha yetu ya
Mwishoni aliwarai waumini kuishi nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yao ili waweze kupokea uwezo wa kuelewa na kupata zawadi ya hekima.
We must seek for the gift of the Holy Spirit in our life, for the gift of understanding, for the gift of knowledge, piety, wherever we are in our life.
Kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Kisumu hadi Jimbo Katoliki la Nakuru, Padri Evans Kulei aliongoza misa Jumapili ya Pentekoste kutoka Parokia Mtakatifu Timotheo kwenye eneo la Total.
Alihimiza waumini kuiga mfano wake Yesu Kristo aliyetimiza ahadi yake kwa wafuasi wake kwa kutuma zawadi ya Roho Mtakatifu.
Tunapaswa kuiga mfano wa Yesu Kristo ambaye akiahidi jambo huwa anatimiza. Aliahidi Roho Mtakatifu, aliahidi msaidizi, na leo tumeona ametimiza kwa kuwatumia wafuasi wake huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Aidha, alisema Roho Mtakatifu alitumwa ili kuwafunza na kuwakumbusha waumini mambo yote aliyoyafundisha Yesu.
Roho Mtakatifu vile tumesikia ndio alikuja kuwafundisha na kuwakumbusha yale yote ambayo Yesu Kristo aliweza kuyafanya na kufundisha.
My dear Christians, we cannot do anything without the Holy Spirit.
Padre Evans Kulei alihitimisha mahubiri yake kwa kuwahimiza waumini kumwomba Mungu ili Roho Mtakatifu ashuke katika nchi ya Kenya, haswa wakati huu ambapo wananchi wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Tuombe Roho Mtakatifu ashuke katika nchi yetu ya Kenya mwaka huu, ashukie Wakristo ili jambo ambalo lilifanyika Yerusalemu wakati Roho Mtakatifu aliashukia watu ambao walitoka lugha, kabila mbalimbali wakiongea lugha mbalimbali wakaanza kuongea lugha moja, miujiza kama hiyo ifanyike katika nchi yetu mwaka huu.
Na tukiendelea kusalia kwenye jimbo Katoliki la Nakuru, Mhashamu Askofu David Kamau ambaye ni msimamizi wa kitume wa jimbo hilo aliongoza misa takatifu ya nadhiri za daima za watawa wa kiume wa shirika la Ndugu wa Francisco.
Kwingineko kwenye jimbo Katoliki la Nakuru, Mhashamu Askofu David Kamau ambaye ni msimamizi wa kitume wa jimbo hilo aliongoza misa takatifu ya nadhiri za daima za watawa wa kiume wa shirika la Ndugu wa Francisco.
It is God who calls. It is God who calls. Nobody calls himself to serve the Lord. It is God himself who chooses the person.
Kwenye homilia yake, Askofu Kamau alisema kwamba ni kazi ya Mungu kuita watu wake kwenye utume na wala sio wanadamu kujiita wenyewe. Aliendelea kusema kwamba mwito wa Mungu huwa ni zawadi ya kipekee kwa wanadamu na inastahili kupokelewa vilivyo kwa roho mmoja.
If it's God who calls, then call or vocation is a gift. It is a gift. And we are not worthy. Not because we are the best, we are the best people. No, it's just because God decided that way. Why we do not know. So it is a gift.
Akimaliza alisema kwamba mwito wa Mungu sio wa kujigamba bali ni kumtumikia Mungu kwa njia inayostahili ili kuwaleta watu pamoja ndani ya Kristo.
But then that thing is that when the call is there and the response there, it's not for sitting down and enjoying yourself, but rather it's a call for a mission. You are sent out. You are sent out to work for the Lord.
Kabla ya baraka ya mwisho, Mzee Fabian kwa niaba ya wazazi wa ndugu hao wa Francisco waliopata nadhiri za daima, aliwaomba mapadre kuzidi kuwafunza ndugu hao waliopata nadhiri za daima ili waendelee kulieneza neno la Mungu.
Na sisi tunaomba msiti kuendelea kuwafunza, kwa maana mtu huwezi ukasema mimi ni mzee, utafunzwa mpaka siku ya mwisho. Muendelee kuwafunza uweze kuendeleza neno la Mungu. Tunasema ni asante.
Mhashamu Kamau aliwaahidi ndugu hao waliopata nadhiri za daima kuwa nao katika kila hali, huku akiwaombea na kuwatia moyo ili waishi katika imani AG na hatimaye kushiriki umoja wa Roho Mtakatifu.
And four brothers, we are here to support you, to pray for you, and to encourage you. And like the parent, mzee ameongea hapa, amesema life has just started, that you have to grow. Vocation is something that's continuous.
Tukielekea maeneo ya pwani katika jimbo kuu la Mombasa, siku ya Jumaa tarehe 3 Juni, Askofu Mkuu Martin Kivuva aliongoza misa ya kuzindua mchakato wa sinodi.
Katika utangulizi wake, Mhashamu Kivuva aliwashukuru wote waliohusika kuanzia wakati wa uzinduzi wa sinodi hadi kufikia tamati.
Mapadri wangu wapendwa na masista sote tulioko hapa, kina mama, kina baba, washirika wote ambao mlishiriki kazi nzuri hii ya kutufanya tujue maana ya communion, participation and mission, siku ambapo tulizindua kwa ujumla kwa pamoja mwamko huu wa kanisa kupitia mwito wa Baba Mtakatifu na pia kupitia makundi mbalimbali yaliyoweza kushughulikia masuala mbalimbali. Leo kama tulivyosema, tumekuja tuseme jamani, asanteni sana, tumeweza kufikia kiwango hiki.
Aliendelea kusema kuwa kupitia kwa sinodi Kanisa jipya linazaliwa miongoni mwa watu na hata manyumbani kwa waumini.
Kumbe katika nyanja hii au ngazi hii ya sinodi ya Baba Mtakatifu ambayo ni kanisa lote zima kwa sasa, tuna uwezekano wa kuzaa a fresh church.
Alihitimisha homilia yake kwa kuwakumbusha waumini kuwa huo haukuwa mwisho wa sinodi, ila safari bado inaendelea.
Basi kwa haya machache tukumbuke bado tunatumwa, tunapewa nafasi ya kujua kwamba huu sio mwisho. The things we are doing daily, those are also contribution to the well-being of the church. Iwe ni kufundisha katekisimu, iwe ni kushiriki uongozi na vijana, uongozi wa kina mama, uongozi wa parokia, because you're always discussing how can we do things better.
Kufikia hapa ni kikomo cha uvumbuzi wa wiki hii kutoka hapa runinga ya Capuchin. Jina langu ni Arbe Bonaya, hadi juma lijalo.